CSR ni jambo la muhimu sana kwa sababu ndio linagusa maisha ya wakazi wa hapa. Sio tu tusubiri yale ambayo tumeahidi. Saa zingine wataalamu wetu mliokasimishwa huku mpo field, tembeleeni hata shule zetu, basi hata rangi tu sidhani kama tunashindwa kununua. Hata tiles za madarasa mawili sidhani kama tunashindwa. Haya yako nje ya vile vituo vya afya tulivyoahidi, viko nje ya miradi ya maji ambayo tumeahidi, lakini tuguse maisha ya wananchi wanaotuzunguka. Kuna saa zingine unaweza kukuta kijijini pale pampu ya maji tu imekufa. Sasa mpaka tuanze taratibu zetu za halmashauri, mpaka makamu mwenyekiti kule wakakae kwenye vikao vya kamati ya fedha iweze kupitishwa pampu inunuliwe, ni mchakato. Lakini huku kwa sababu tuna structure ambayo tunaweza tukasema bana tununue pampu haraka tuwasaidie wananchi wapate maji. Hebu tuyafanye hayo hata kama hayapo kwenye mikataba yetu ya CSR. Hawa ndio majirani zetu, ndio waliotukaribisha, ndio waliotupa maeneo. Mimi nasisitiza zaidi umuhimu wa CSR, sio tu kwenye yale ambayo yameandikwa. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo havihitaji tuseme sasa tufanye nini nini nini, ni maamuzi ya haraka sana ili kuweza kusaidia jamii ambayo inatuzunguka. Ningetamani kuona pale uwezo utapokuwa mkubwa, tuchukue hata wale waliofaulu kidato cha 6 hapa, tuwapeleke wakasomea oil and gas. Natoa scholarship TPDC, natoa scholarship hata ya watu watatu wakasomee masuala ya oil and gas, ili siku katika maeneo haya ambapo gesi inatoka wana wataalamu wao wako hapa, na wao wanaona ala watoto, si huwezi kufanya kwa kila mtu, hiyo inajulikana, lakini at least kunakuwa kuna kielelezo cha kwamba wale pale wametokana na hapa na ni TPDC na wengine wameweza kuwapeleka kwa sababu na yenyewe ni part of CSR. Ni part of CSR. Hilo mimi ningependa sana kuliona linafanyika.